Mtumishi Baraka, tunaomba utuambie, bila shaka una neno kwa vijana, kwa sababu vijana kuishi bila mahusiano ni jambo ambalo linawatesa sana, hawaamini.
Ndio.
Vinginevyo anaweza kawa hana mahusiano lakini anajichua. Sasa naomba uweze kuwaambia vijana lolote tu, tumaini lolote ambalo wewe pengine Mungu ameweza kusaidia kwalo.
Okay, mimi niseme kwamba inahuzunisha sana kukuta watu tunasali lakini bado tamaa inatukalia. Inahuzunisha sana. Yaani sana kwamba mtoto ni sana kwamba mtu anaenda shule lakini bado hajui kusoma.
Ndio.
Inahuzunisha sana sana.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inapokuwa mtu anasali alafu bado tamaa iko pale pale inahuzunisha. Kwa hiyo mimi nafanya vile kwa sababu pia nimeona kwa kufanya vile nguvu kubwa imenisaidia kufyonza mawazo mabaya kwenye akili yangu. Yaani kwamba kwa mfumo huu unaoendelea nao umenisaidia kuishi bila mahusiano. Sio kwa kujikaza. Sio kwa kujikaza, lakini kwa namna hii tu unakuta wazo la zinaa au kutamani halina nguvu kwenye mfumo. Ndio maana nacheza na kuloana na nguo namna hii. Niseme kwamba Mungu anisaidie kwa namna hii, naamini kwamba inawezekana siku nyingine nikatokea nikawa na kitu tofauti.